Hello my beautiful angels, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Guys, mambo inaendelea kuchemka, mambo inaendelea kuharibika, mambo inaendelea kututia wasiwasi sababu guys, tukiangalia pande ya kwa kina Charles, nimeona hao watu nikajiuliza, kwani siwezi tu ona Senior Dave na timu yake wametokelezea kwa kile kijue ambacho naona hapo. Sababu ukiangalia mtu kama Charles, Charles ako hali mahututi. Charles ni kama ni yeye ameteswa sana, na mjue Bravo alikuwa na uchungu mwingi sana wa Charles, sababu ya Charles kuweza kukua mmoja wao, lakini kumbe hakuwa mmoja wao, alikuwa pale kama spy. So hiyo uchungu inamkula sana na Bravo. Kitu ingine inawakula hawa watu ni ile vita ambayo ilifanyika kwa ofisi, then Senior Dave akaweza kuwin ile vita. Hiyo kitu inawauma sana, wanaona kuwa walishindwa but hawakubali kushindwa. Tunaangalia tunaona ile kitu yenye wanakimbilia sana, na sijui wakiteza, wakati wanatesa Charles na wanatesa Ibrahim, sijui kwa nini they think that ni Senior Dave wanatesa. Yaani hawa watu wanafikiria kama vidundu zingine zenye hazinanga akili. Charles na Ibrahim sio damu ya Senior Dave, sio hata ni watu wako related. But wakati mnawatesa mnafikiria ni Senior Dave mnatesa, whereas mnatesa familia ingine tofauti. Sababu hawa watu wanateswa hata si kama binadamu. Mimi I wish tu niamke tu siku moja nione Bravo ayuko, yani Bravo ameisha. Ama Bravo tu aende hivyo akutane na kiroli kikiwa kimeenda speed, kimgonge, kimuache, kimemtupa kando ya barabara. Imagine, I don't think kama kuna mtu anaweza feel. Ni vibaya sana kuombea mtu kifo, but kama mtu hana umuhimu wowote, sijui faida yake ni gani. Na Bravo utamalizwa na hawa watu wenye unatesa. Hawa ndio watakuja kumaliza Bravo. Sababu hawa watu wakitoka pale watakuwa wamejua secret zote za Bravo. Watakuwa wamejua ni nini wanaweza fanya Bravo wakaisha hizo nguvu na wakaweza kumkamata. So mi najua that Charles na Ibrahim wakiokolewa pale na huyu Elvis wataweza kusaidia kumaliza Bravo. Sababu Bravo akimalizika, I think kila kitu kitakuwa kimeenda sawa. Saizi nasikia wakikimbizana na kumaliza Cynthia. Yaani wamejaribu Senior Dave, Senior Dave akashindikana. Wamejaribu bibi yake, bibi yake ameshindikana. Na akili yao kidogo ikawambia wataweza Cynthia. Wakasahau Cynthia ni mtoto ambaye anaishi na hao watu na pia yeye anawekwa kwa maombi. Na again tunaficha Cynthia in the blood of Jesus. Tunaficha Anita, tunaficha Senior Dave kwa mabawa yake Mwenyezi Mungu. Mungu asikubali hawa watu wakapata even a minute or even a second to get a close to that family. Nasikia wamesema wamepeana siku 5 wakuwe wamemchukua Cynthia sababu wanataka damu ya Cynthia. Damu ya Cynthia haiwezi kukubalika kwa shetani, sababu Cynthia ni mtoto ambaye ni wa mtu ambaye ameokoka anamlilia Mungu. So hiyo ni damu moja ya zile ambazo zinakataliwa. Na tunaomba Mungu asikuje akaangukia mikono ya hawa watu, sababu siwezi taka kuona mtoto kama huyo akiwa ameangukia mikono ya hawa watu. Hawa ni wauaji wabaya sana. Guys, hata ni afadhali yule anakugonga unaisha hapo hapo. Afadhali yule atakutendea kitu uishe hapo hapo, rather than yule mtu mwenye anakutesa pole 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 pole. Hawa watu even semeni tu ni Mungu that wako hivyo vyenye tunawaona. Walisema that for 3 days hawa watu hawajakuwa wakikula. Hawa watu wanageuza vijana wadogo wanakuwa wachawi.
Huyo ni Elvis saizi tunasikia analala na watu wa baharini. Mnafikiria ni deliverance gani itafanywa Elvis? Sababu saizi Elvis kamekuwa kamchawi kabisa. Na usiku nayo tulisikia sauti yake pia inatumika pande hii ingine, ndio ina direct Senior Dave. So hii ni mambo ambayo inachanganya. So wanaweza kuwa wanafanya kazi na mwili ya Elvis, lakini roho ya Elvis haiko hapo. And guys, not unless tukue so serious in prayers, maombi tu ndio itaweza kusaidia hapa, sababu these people are going through a lot. These people are going through hell. If kama kuna hell ingine, basi hell ni mbaya sana, sababu I think this is hell na Bravo is the devil. Hiyo ndio ile moto yenye tunasikianga. These people are passing through a very hot fire yenye hata tone la maji pale haliwezi saidia, isipokuwa tu Mungu mwenyewe ashuke pale awasaidie. Lakini inanipa nguvu tena nikijua that Shadrach, Meshach and Abednego wakati walirushwa kwa moto, ile moto haikuwachoma, ila walitokea wakiwa weupe, hawakuchomeka mahali. Daniel wakati alirushwa kwenye tundu la simba, simba hazikumumaliza, Mungu alimuokoa. Ni wengi sana ambao tunajua kwa Biblia ambao walifosiwa kuinamilia miungu, lakini wakakataa na Mungu akaweza kuwaokoa. So nikiangalia what is happening now on side of Bravo na ile mambo ingine iko kwa Bible, it reality. Hii ni mambo yenye iko kwa Biblia, na sababu iko kwa Biblia na tunaona Mungu alikuwa anaokoa, so we have that faith, sababu maandiko ilituambia tunahitaji tu faith. We just need to believe. We just need that faith, na tuachie Mungu kazi yake. Na sababu tunajua in the Bible kuna watu tulikuwa tunasikia aliambiwa ainamilie miungu but akakataa, Mungu akamuokoa. So hata hapa tunajua hata zibaki siku 2 kwao, hata sibaki siku 3 kwao, hizo ni siku mingi sana za Mungu kukuwa ameokoa hawa watu. So let us continue believing that the 11th hour is coming. The 11th hour inafika ya Mungu kuweza kuokoa Charles, kuokoa Ibrahim, kuokoa Elvis and even kuokoa huyo jamaa mwenye tunaona anabebwa hapo na Elvis ambaye anataka kufanywa kuwa mganga na kumaliza hawa watu, sababu Mungu aliahidi jana kwa live that ataweza, Senior Dave hatashinda vita. So we still believe that Senior Dave atashinda vita. So watu wangu, tuzidi kuomba, tusitoke pale kwa maombi, tusikubali imani yetu ikashuka chini, sababu Mungu yuko, Mungu yuko. So guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.